Acha ushamba, furahia maisha ni matamu. Imeandaliwa na Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu, na kusomwa nami Richard Shio, The Rich Voice. Acha ushamba, furahia maisha ni matamu kweli kweli. Watu wengi wamekosa kuyafurahia maisha kwa sababu ya kile kinachoitwa kwa lugha ya Kiingereza comfort zone, ikimaanisha eneo la kupumzika. Hili linamaanisha kwamba wengi wetu maishani mwao wanashindwa kuyafikia malengo yao kwa sababu ya gereza linaloitwa hofu ya kupenya dhidi ya hali ulionayo sasa. Hofu ikishakamata watu wengi, basi huishia kuahirisha ndoto zao na kusema nitafanya mwakani, kwa sababu mwaka huo nina mambo mengi ya kufanya na sina pesa. Ina maana anatafuta mahali pa kupumzika kwa kuahirisha malengo yake, kwa sababu akili inatulia vizuri, maana hajataka kuisumbua. Hapo anakuwa kwenye hilo eneo la kupumzika, kwa lugha ya Kiingereza tunasema ni comfort zone. Mwimbaji mmoja wa nchini Marekani, jina lake anaitwa Marvin Sapp, ana wimbo unaosema "I am coming out of my comfort zone, though it may cost me", akimaanisha kwamba ninatoka kwenye eneo la kupumzika ingawa itanigharimu. Hicho ndicho watu wengi wanaogopa kulipa gharama ya kutoka kwenye eneo la kupumzika na kupanua akili zao kuruhusu kuishi vyema na kuyafurahia maisha. Wanabaki kwenye gereza lililofungwa kwa milango ya chuma ambapo hakuna namna ya kutoka, na gereza hilo ni hofu ya kudiriki kupenya dhidi ya changamoto za maisha ulionayo sasa. Hivyo ulivyo sasa ni maamuzi ya miaka 5 iliyopita ambayo uliyafanya. Hivyo miaka mingine 5 ijayo mbele ni maamuzi unayoyachukua sasa ndiyo yataamua baada ya miaka 5 wewe utakuwa nani, masikini au tajiri. Kuna mambo kadha wa kadha unayotakiwa kuyafanya ili uweze kupenya dhidi ya hofu. Moja, angalia kama malengo yako, je, ni ya lazima? Jiulize mwenyewe, je, itakugharimu nini kama hautaruhusu hofu yako kuondoka na wewe kupenya? Hii itakusaidia kugundua kwamba kukamilisha malengo maalum ni lazima, si tu kwamba unatakiwa kuyakamilisha, ila ni lazima. Sauti ya kuchanganya. Hebu jaribu kujifikiria mwenyewe ukiwa kwenye umri wa miaka 80, karibu sana na mwisho wa maisha yako hapa duniani, ukiwa umekaa kwenye kiti cha uzee, pengine hata unasukumwa, hauwezi kutembea. Umri huo ukiakisi jinsi gani ulivyokuwa unaishi huko nyuma. Sasa angalia nyuma jinsi ulivyokuwa umeishi, ujaribu kuona kama ukuweza kufanikiwa kwa ndoto zako baada ya kuwa umezeeka. Je, hilo litakuwa ni madhara makubwa kiasi gani kwako? Majuto yatakuwa makubwa namna gani? Unatamani ungekuwa ulifanya malengo gani maishani ulipokuwa kwenye umri wenye nguvu zamani? Unatamani ungekuwa ulishawahi kujaribu nini? Unashangaa ningekuwa nimefanya hivi au vile. Namba 2 ni tambua visingizio. Recognize the excuses. Hofu inatuletea urahisi sana kuahirisha malengo yetu na kuyasukumia mbele, matamanio na ndoto zetu pembeni. Tunatengeneza visingizio: hakuna muda wa kutosha, hakuna pesa za kutosha, au sina vyanzo vya kutosha, nina familia, niko bize sana. Tunajificha nyuma ya hivyo visingizio kwa sababu vinaonekana kutupumzisha mbali na presha za kutaka kupenya. Visingizio vinaonekana ndiyo mahali salama, lakini visingizio vitaturudisha nyuma sana badala ya kwenda mbele. Sasa kumbuka kwamba visingizio kwa wakati ujao ndivyo vitakavyokuwa vikielea ndani ya akili yako. Pointi namba 3, jitengenezee akili inayostawi. Watu mara nyingi sana huwa wanakata tamaa kwa sababu hofu inawafanya waamini kwamba kuyafikia malengo yao hilo liko nje ya uwezo wao, na hili linatukumba wengi sana maishani mwetu. Hofu hiyo ndiyo huwa inayatawala sana maisha yetu. Unatamani ungekuwa na biashara nzuri, Ungekuwa na familia nzuri, ungekuwa na gari nzuri, ungekuwa na mke, mume mzuri, lakini unaona hayo yote yako juu ya uwezo wako. Unaona hayo yamewekwa kwa ajili ya watu fulani, siyo wewe. Nabii Mkuu Tanzania Mheshimiwa Dr. Jodevi aliwahi kusema hivi: hofu ni adui wa upenyo. Hofu ni adui wa imani na maendeleo yako. Kila upenyo unagharimu ujasiri wa kudiriki na kuthubutu. Pointi namba 4: maumivu yanaleta thamani ya ufahamu. Uzoefu wa maumivu mengi yanaweza kukusaidia kuboresha ni nini unachokihitaji na ni nini usichokihitaji maishani. Kufeli, masikitiko au majuto, hayo yote yanaweza kuakisi na kukuambia kwamba hii haikufanya kazi au hii haikuwa sahihi. Hivyo basi, nini natakiwa kufanya? Kumbuka, tumeumbwa kuadapt. Hivyo shikilia nguvu hii na utumie huo uzoefu kama kifaa cha kukusaidia kwa ajili ya kujifunza zaidi mwenyewe na ni kitu gani unachotakiwa kuwa nacho maishani. Imeandaliwa na Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu, na kusomwa nami Richard Shia, The Rich Voice.